Hujambo na karibu mtazamaji, niko katika uwanja wa Kanamai FC na tunapozungumza tuko na mmoja wa viongozi wa MVITA Oil. Karibu.
Kwa majina ni David Weta.
Naam.
Na mimi ndio team manager wa MVITA Oils FC.
Naam.
Na nafikiri nimeshukuru sana Bwana Brown Safari kwa kutoa hii tournament, ambapo ni tournament ambayo imeweza kutuleta pamoja. Kama jinsi unavyoangalia unaona ya kwamba watu wengi wameweza kuja kuangalia mchezo huu jinsi unavyoendelea. Mimi nafurahia sana kwa sababu huu ni mchezo ambao umetuleta sisi pamoja, kama vile sisi kampuni MVITA Oils tumeweza kuinteract na kampuni kama vile Pwani, tumeweza kuinteract na kampuni kama vile Mombasa Apparel, na pia vile vile tumeweza kuinteract na zile timu ambazo hazitoki kwa kampuni. Unaona, at least kuna ile ya kwamba tumeweza kuleta umoja. Na pia kile kitu ambacho nashukuru pia ni kwamba okay, upande wa vijana wangu ni vijana ambao wameweza kujitolea kweli, ni vijana ambao wamejua ni nini ambacho wanataka, na sisi kama viongozi wa MVITA Oils FC tumeweza kuhakikisha kwamba katika timu yetu kuna ile discipline ambayo lazima kila player awe iko nayo, kwa sababu mahali kama hapa ni mahali ambapo tukisema tunafaa tuwe na umoja, lazima kila player, na si ile inaweza sema si ati inafaa itoke tu kwa MVITA Oils peke yake, ila hata timu zingine pia.
Okay, nina furaha na furaha kidogo, na nimefurahi sana vile vijana wangu wamefanya, wamejituma.
Mimi kwa majina naitwa John Magufuli.
Naam.
Sisi ni maofficial kwa MVITA Oil hapa. Tumekuja kucheza hii game quarter final na watu wa Chafua.
Naam.
Sisi game tumeshinda, tunaenda semi final.
Kwa majina naitwa Meshak, kama assistant coach wa MVITA Oil. Hakuna ushindani mkali hapa, hawa watu kwa upande wa soka bado wanajifunza. Ujumbe ni kwa Pwani Oil, wajitayarishe vizuri. Hii kikombe ni yetu. Ingawa hata kama wanajipiga kifua, huwa kikombe ni yao na pesa ni yao. Hii kikombe inaenda MVITA Oil nyumbani.
Brown Safari namshukuru sana.
Azidi ku sponsor tournament next year, aongeze pesa hiyo.
Kwa majina ni Fidel Onyango.
Naam.
MVITA Oil captain. Na tunashukuru sana starting from our 12th man. Walikuja wakatupatia support. Hiyo support yao imetusaidia sana. Game haikuwa rahisi. Opponent pia walikuja, waliqualify kuja quarters. Kumaanisha walikuwa wazuri.
Kwa majina naitwa Mondri.
Naam.
Player MVITA FC. Kulingana na mimi, kwanza nashukuru Maulana kwa game ya leo. Haikuwa rahisi. Ni ile tu bidii, tumeweka bidii hadi dakika mwisho. Ndio Mungu akatuletea ushindi. Kitu ya pili, nashukuru ofisi. Wametupatia support hadi dakika mwisho na nina believe tuko nao. Ombi langu mimi, nina imani hadi tucheze finali ndio nitajua nimefika mwisho.
Mtazamaji, haya ni makala ya Viwanja na Wachezaji. Hadi wakati mwingine tena tutakapopatana, jina langu ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.